Kuna msemo ambao ni maarufu sana, wazungumza hivi: Mgagaa na upwa hali wali mkavu. Wahenga walimaanisha nini haswa katika hili? Karibu ndani ya Jamvi la Waswahili, pata kujua wahenga waliweza kutufunza yapi na faida ni zipi. Mimi ni Khadija Hassan, mama wa Mustafa. Karibu.
Mgagaa na upwa hali wali mkavu. Upwa ni sehemu ya pwani ambayo maji hujaa na kupwa. Na kupwa ni kitendo cha maji kuondoka ukingoni mwa bahari na kwenda mbali, yaani yanasonga mbali na ukingo. Kugaagaa ni kuzurura zurura ama kwenda hapa na pale. Basi mtu anayegaagaa na upwa hali wali mkavu. Mbona hali wali mkavu? Kwa sababu katika harakati za kwenda hapa na pale atapata samaki au mnyama yeyote yule wa majini ambaye analiwa na ataenda kuandaa kitoweo. Basi ni tofauti sana na yule aliyekaa nyumbani, japo unaweza kumwona uone huyo anazurura zurura tu, ila hatakosa kupata kitu. Basi methali hii hutuhimiza tusichoke kulihangaikia jambo.
Sasa tumeweza kupata kujua methali hii ya mgagaa na upwa hali wali mkavu. Wahenga waliweza kutufunza yapi? Misemo yao ilikuwa inamaanisha nini? Ungana nasi tena katika Jamvi la Waswahili nyakati nyingine. Mimi ni Khadija Hassan, ukipenda niite Khadija Umu Mustafa. Bye bye.